Baraka zake ni kubwa. Neno limesemwa mahali hapa, sitakuwa mwingi kwa sababu tayari mmesaturate na neno. Haleluya. Paulo akasema kuwa siku za mwisho neno litakuwa jingi sana, litakuwa kila mtu akisimama anasema ukweli, lakini watakaoishi hilo neno ni wachache. Basi kwa ni wengi wa kusikiza na kutenda kuliko kusikiza tu peke yake. Unajua wakati mwingine watu wanasema hili neno unaweza lisikiza ikawa kwako ni kama vile dawa ya ulevi. Ukilisikiza unasikia hali nzuri na unatosheka katika hali hiyo. Tusilewe katika neno. Hilo neno tukalisikie na tulikamata tulifanyie kazi. Wengi imekuwa sasa ni kama dope. Kama vile wenye kutumia madawa ya kujidunga. Nikisikia neno mwanzo mhubiri fulani akini, nikata kama napitia hali ngumu, nikisikiza mhubiri fulani vile ambavyo anaongea ananitia, ananienua. Lakini hilo neno kweli, are you putting it into practice? Bwana Yesu asifiwe. Akasema wengi wanalisikiza ni kama vile kunywa Piriton ukapata usingizi, lakini halifanyi kazi katika maisha. Tutoke hapo, tuwe watu wa kulisikiza ili neno na tukapate kuliishi na liwe na effect katika maisha yetu. Hakika Mungu yuko hai na Mungu anatembea na wale wampendao. Anasema nawapenda sana wanipendao, na wanitafutao kwa bidii wataniona. Na kwa wale ambao wanajifanya ni werevu na wanajua hata mimi Mungu hujificha kwao, nikaonekana kama siko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanajifanya ni werevu na wanajua kila kitu, Mungu amejificha kwao. Si nyinyi mnaamini kuwa hakuna Mungu, basi mimi Mungu sitaonekana kwao. Wacha hicho ambacho mnajua kiwe hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye umemfahamu Mungu na umkubali Mungu, wacha Mungu azidi kutia nguvu na ukazidi kukaa katika miguuni mwa Yesu. Naomba nisomewe hapo katika Luka 10:39. Luka 10:39 hadi 40. Huyu alikuwa ni Yesu ameenda katika nyumba ya kina Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki yake sana. Walikuwa wameeleana sana yeye Yesu na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona Lazaro alikuwa anatembea katika favor hiyo, yaani wewe na Yesu ni wa best. Mpaka anakuja hata bila kukupigia simu. Unasikia tu anagonga gate, ni yule Yesu ameingia. Hivyo ndivyo ilikuwa imefikia kwa Lazaro na Yesu. Sasa kawa Lazaro amekaa pale, amekuja kutembelea rafiki yake, ikawa kuna maumbu wawili, Mariamu na Martha. Sasa akawa Mariamu yeye ameketi miguuni mwa Yesu, lakini Martha akawa yuko na shughuli nyingi, anashughulika kuandalia huyu mgeni, kufanya hivi na hivi na hivi, na lile jambo likawa linamkera Martha. Tasoma pale 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwa Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nini? Nataka mkapate kuniabudu, mkae katika chini ya miguu yangu, mkapate kunisikiza. Na ambaye anakaa chini ya miguu yangu na kunisikiza, basi amechagua vema. Sababu kama ni chochote kile ambacho anataka, mimi nitamuelekeza katika njia zinazofaa. Lakini unakuta hapo Martha alikuwa na shughuli nyingi na anasumbuka kwa mambo mengi, akifanya kuwa akisema kuwa anashughulikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa huyu mwenzako amechagua fungu hili la kukaa chini ya miguu yangu akisikiza neno langu. Kwa sababu neno langu ndilo kila kitu. Neno langu ndio liko na maelekeo maisha mazuri. Neno langu ndio liko na ufaulu. Neno langu ndio liko na uzima. Wewe unahangaika na mengi. Huyu amechagua hili na hautamuondoa katika hesabu, amechagua chaguo jema. Basi tuchunge sana. Kuna hata watu wa karibu ambao wanaweza kung'ang'ana kutoka katika lile chaguo ambalo tumechagua.
Kama umechagua chaguo la kukaa chini ya miguu ya Yesu, kamata imani yako, usitoke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika kusikiza Yesu na katika neno lake, hapo ndio kuna uzima, si kule kuhangaika kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno liko pale. Na mtumishi wa Mungu hapa alipokuwa anahubiri alisema kuwa Mungu atamwaga baraka kwenu. Na hana haja Mungu amwage tu baraka hii na hii na hii. Mungu anasema I'll give you a blessing. A blessing. Na hiyo moja akipeana itafunga hizo zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome katika Malaki 3:10 in English version. Sababu Kiswahili hapo sijui iliandikwaje, lakini Kizungu ndio inaitoa vizuri. Wale wazungu jameni, mko hapa? Tunataka tusikie hicho kizungu leo. Kitatokaje katika microphone? Shangazi Zawadi, tafadhali. Hauna Biblia Kizungu? Mlikosana kabisa. Haya. Nani ambaye yuko na Biblia Kizungu? Pastor Willy. Hebu lisomeni la Kizungu jameni. Malaki 3 mstari wa 10. Tusikie Kizungu cha wasomi wetu jameni. Sasa tunasikia cha wengine. Amina. Oh, hakuna mzungu mwenyewe kule. Patia microphone. Malaki 3 mstari wa 10. Huo mstari tu mmoja.
Inasema, who built up Zion with bloodshed and Jerusalem with, is it? It's Malachi.
Wewe ndio naona.
Yes, it's that.
Malaki 3. Malaki 3 mstari wa 10.
Moja.
Wakati mwingine zina hangi za vitu hazifiki huko. Unakuta simu zingine zinakataa. Malaki 3:10. Uko nayo? Haya, inuka shangazi hapo useme. Oh. Shangazi wa wenyewe hataki kusoma. Shangazi anaogopa kizungu sana.
Inasema
Umelipata? Nani amelipata? Umelipata? Asome. Naona na wasiwasi sana. Si kizungu huwa si kizuri jamani. Hiyo version hata kama ni version ya Kihindi wewe sio tusome, wewe ni kizungu. Hata kama ni ya Kihindi, wewe tu ni Biblia ya Kizungu. Unajua kuna version nyingi by the way. Kuna NIV, kuna nini, kuna King James, kuna ile ya Thou Shalt pia nayo ni sawa.
Malaki 3, chapter 10.
Haya.
Malachi 3, chapter 10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith, saying the Lord of the host, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing,
Nataka hapo a blessing. I pour you out a blessing.
a blessing.
Yaani anasema baraka yangu moja inakutosha. I'll pay you, I'll pour out a blessing. Baraka tu moja inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mtumishi wa Mungu ametoa mfano mzuri sana. Akasema Bartimayo aliomba kuona. Huko kuona kulimsoti. Huko kuona kulimaliza kila kitu. Alipoona iliondoa shida ya mapato, sababu angefanya jifanyia kazi mwenyewe. Katika huko kuona aliweza hata pia akapata bibi na watoto na familia. Katika huko kuona aliweza kufanya mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anakuambia nijaribuni katika hali hii kama sitapeana baraka. Baraka. Alipo you a blessing. Wacha nikwambie haya mambo ya kujihangaisha unashinda hapo. Oh baba, nataka hili, nataka hili. Ni sababu huna ufahamu. Lakini ukiwa na ufahamu wa Mungu utaomba kile kitu ambacho hata Mungu mwenyewe amekupa. Sababu anasema kuwa hakuna aombaye katika ufahamu wangu, katika wili yangu, ambaye sitampatia. Wakati mwingi huwa tunaomba katika mapenzi yetu, lakini tukiomba katika mapenzi ya Mungu tutaomba kama vile Mungu mwenyewe ameweka ile kitu ndani yetu. Na tukiomba katika mapenzi ya Mungu yatatendeka. Anasema nitakumwagia baraka. Baraka tu moja itasoti kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye anatembea katika favor ya Mungu, amekaa chini ya Mungu, amesikiza neno la Mungu na limemwelea, hata papasa huko kote kuhangaika mhangaiko wa Martha. Atakaa chini ya Bwana na anajua ni kipi ambacho akiomba na Bwana akijibu kitamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhalini, kama vile neno limepita, tukamtumikie Mungu katika roho na kweli na utayari na mali zetu na mili yetu. Sababu kama vile ametangulia kusema mtumishi wa Mungu hapa, anasema kuwa ukitoa huko ni utumishi wa Mungu, kutoa fedha yako. Lakini sana sana kule kutoa ita affect your financial and your blessings za ambazo za kazi zako. Lakini kama ni afya, ni wewe mwenyewe ukatumika katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukatumika katika hali na mali. Sisi wenyewe tukajitoe pia na mali zetu. Alafu tumuone huyu Mungu kama hatatenda jambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Tumekaa hapa. Mimi nadhani saa hii nimepiga miaka 10 mfululizo. Sijaona hospitali. Last time nilikuwa hospitali, I think it was ile mwaka nilipata ajali ya gari, ilikuwa lini? 2013. Na tena hiyo nilikuwa ninawaambia mimi niko sawa, akasema kulingana na protocol za kampuni yetu, ukiwa na ajali kama hii lazima uende ukafanywe check up. Kuweza kuwa kuna internal bleeding. Ndio nikaenda Mombasa Hospital. Kaenda pale, kaangaliwa angaliwa, jamaa anasema kila kitu kiko sawa, akachukua 5,000 kwenye kadi. Hiyo ndio last time nilikuwa kwa hospitali 2013. Hata watoto walizaliwa 2013 mpaka sasa hivi watu wana shughuli zao. Hata wameolewa wengine kama ni wale wako na mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio last time nilikuwa nikanyaga kwa hospitali. Na vinawezekana. Nakuta kuta watu katika huu umri wangu in my early 40s which life just began. Najua inasemekana kwa maisha yanaanza katika mwaka wa 40. Hasa mwaka huu wa 40 nimefika early 40s when life had just begun, sasa hii watu wanapambana na kansa. Sasa hii kama umri huu mtu anapambana na masukari. Mwingine bwana anakuambia kuwa familia yetu sote iko hivi. Hii ni ugonjwa wa ukoo. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimtumikia Mungu utakuwa na vyote: afya, maisha marefu, baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anasema kuwa kwangu hakuna kifo cha mapema. Kifo ambao viko kwangu mimi ni yule mtoto pengine amezaliwa ana shida zake. Kwa siku moja amekufa, amezaliwa siku moja amezaliwa na shida amekufa. Ama mtu mzee kikongwe, lakini si mtu uko middle life. Eti wao ameshikwa na kichwa cha siku mbili amekufa. Hicho si kifo changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao tumekuwa mpaka tukafika mahali hapa, sisi tutaishi vizuri na miaka mingi. Sababu si mpango wa Mungu, by the way. Sio tukudanganye. Eti umefika early 70s, umeanza 70 hivyo mambo ndio yamezidi kwa sababu kama mambo magonjwa yote yamekuja. Mimi nitasimama kama vile Yakobo alisema. Yakobo kuwa alikuwa amekuwa mzee akachechemea katika mkongojo kuwatamkia wanawe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Taishi miaka mingi sana. Kinyume na familia yetu. Sababu upande wa kina mama wanaishi miaka mingi. Hiyo nimeconfirm. Lakini upande wa baba hawako wanapita 60. Lakini mimi mko na mimi sana. Kulikuwa leo ni Mother's Day. Wa hii Father's Day ni kama haina nguvu. Wanasema kuwa Father's Day haina nguvu. Ni Mother's Day tu ndio iko na nguvu. Lakini mtakuwa na Father's Day nyingi sana mimi mtasiona. Kwa hivyo mjitayarishe na hizo zawadi za Father's Day. Ndio mzee Magoha? Lazima kuwe na Father's Day. On that note, mama wote barikiweni sana kwa siku yenu hii. Hii siku yenu. Barikiweni sana. Nyinyi kama si nyinyi kina mama, si wengine tusingesimama mahali hapa. Ni kiungo sana muhimu sana katika familia zetu. Some of these homes ni kina mama ndio wanaleta balance. Nyumba zingekuwa tu kina baba peke yake. Hata wengine wanasema kama mtu akufa katika familia ya afe mzee asife mama. Sababu mama akifa hiyo boma inaisha. Lakini mzee akifa unakuta tu boma linaendelea. Hatuombi hivyo. Lakini kina mama barikiweni sana, muko na sehemu kubwa sana ikiwa leo ni siku ya Mother's Day. Namshukuru Mungu kwa kuwa hakika ametufunulia mengi na tunaendelea kujifunza mahali hapa. Mapastors, Mungu awabariki sana, mnaendelea kukomaa kineno.
Hata mimi naona itabidi nami niwe na join team yenu, naona mnaweza nifunza mambo mengi kutoka kwenu. Na by the way iko hivyo, yule mtu ambaye amejitoa sana kwa neno huwa pia naye anafunuliwa mambo mengi. Lakini ukiwa umejibana huko ndo tayari mpaka ufanye kubembelezwa, unabaki umegandamana mahali pale. You do not improve. Kwa hivyo wale ambao huwa wamejitoa sana kumjua Mungu, naye Mungu anazidi kujifunua kwao. Na wapenda sana wanipendao, na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Ni hayo, Mungu awabariki. Wacha tukamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anachukua so many roles. Watu wanaweza shangaa kwa nini huyu anaitwa pastor wa Magojoni, tena amerudi tena yeye ndio anasimamishwa kama bishop mahali hapa. Shambani mwa Bwana mna kazi nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi tumuombe Bwana atume wafanya kazi. Wengi ukiambiwa unatakikana kusema na huduma wapi? Oh, huko huduma kwa ndani. Mimi nataka kama niko tayari kutumika Mungu, lakini nifunguliwe mahali kama hapo Nyali Nyali. Unaweza fungua branch hapo Naivas. Mahali kwa convenient naweza pata washirika. Lakini mwambie tunatakikana uende huko ambako ni maji yanyanyua na ndovu na mabashe. Anasema hiyo huduma sijaitwa upande huo, huko ni kwa kuna watu wake huko. Lakini huyu akakubali, anafungua huduma huko ambako watu wengi wanakukimbia. Kwa hivyo ni pastor wa Magojoni. Wengine walikataa, yeye amechukua. Na pia ni archbishop, na zaidi ya yote pia naye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii. Acha tukamkaribishe. Hesabu 1 hadi 3, halafu tutaanza kushangilia. 1, 2, 3. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu pamoja nasi.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu siku ya leo kiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mhubiri akihubiri hapa, Bwana akanipeleka akaniregesha nyuma. Wakati naanza huduma ya unabii, Mungu ameniita kwa huduma ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu alikuwa akinifunza neno. Ananiambia fungua Biblia, kitabu fulani, kifungu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Isaya 43 mstari wa kwanza, soma hapo. Nikisoma hivi neno Bwana napitia. Natika moyo maana sina baba, wakati sina baba wa kiroho wala sina mama wa kiroho. Ni mimi na huyo Mungu. Amen. Kwa hivyo akawa huyo Mungu ndiye babangu wa kiroho. Na akawa ananijenga na kuniinua. Amen. Haleluya. Nasoma, pitapo katika maji mengi itakuwa pamoja nawe. Katika mito haitakugarikisha, miali ya moto haitakuteketeza. Nasikia kujengeka, nasikia kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea hivyo, lakini kawa kule kutafsiri nikawa sielewi. Maana kwa sijajua maana ya Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaendelea hivyo, akaja akatokezea siku moja akaniita sauti mara tatu. Akaniambia nakutuma kwa yule mama mwenye duka pale. Nataka uende ukamwambie zile shida anazopitia, wewe mwambie nimetumwa na baba yangu wa mbinguni, tufunge siku hii moja na zitakondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakataa siku ya kwanza. Karudi tena na sauti, Mungu akanituma, ikakataa. Siku ya tatu nikakemewa. Nilitoka mbio kabisa mpaka pale mama simjui ni Mbaluya. Fika pale kamsalimia, kamwambia nimetumwa na baba mbinguni. Ametumwa na baba. Baba yako nani? Kwanza watoka wapi wewe mama? Mwambia mimi ni mgeni katika huu mtaa, nilipangisha pale kwa mzee Mwakoja. Lakini nimetumwa na Mungu wangu wa mbinguni nije nikwambie wewe mama unalala saa 11 unakesha macho. Ni kweli kabisa mkono huu. Silali mimi. Kwani wewe ni nabii? Kaambia mimi si nabii. Lakini Mungu amenituma hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hapo ndo Mungu akanipatia neno la Ezekiel, alifufua mifupa mikavu. Sijui kuhubiri. Na Mungu ananiambia fungua Biblia Ezekiel, nikafungua nikasoma, akasema yule mama akamhubirie. Kuhubiri kwangu kwa kwanza nilihubiria mama mwenye ukimwi. Tena ukimwi ambao umefika mahali mpaka mwenyewe amekata tamaa. Amen. Hallelujah. Ndio Mungu aliachilia Roho Mtakatifu ndani mwangu, nikashika Biblia langu vizuri. Ni saa 4 hiyo, maana nilimwambia hizo habari, akaniambia basi rudi saa 4 nitakuwa nimejitayarisha. Tulipanga na siku ya kufunga. Akaniambia leo Jumatatu, njoo Jumatano. Nitakuwa niko tayari. Jumatano kashika Biblia langu, sijui kuhubiri, hata sijui mtu hubiri vipi. Lakini ajabu ni kwamba nilipofika pale nikasoma hicho kifungu cha Ezekiel ambacho baba amenipa kufufua mifupa mikavu. Yule mama nilimhubiria na nilinihubiri mpaka akasema, "Wa, ni mimi tena."
Yametokana wapi haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akaniambia, vile nimekuona ile shida yangu ulionayo, hakika Mungu wako anaweza kuniponya. Sasa basi, tutombea hapa saa 6, njoo saa 6 tuende kanisani kwetu Methodist. Yeye ndiye alinipeleka Methodist. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mtaani ametangaziwa kwamba amehesabiwa siku za kufa. Yule mama Rose haponi nawe. Ukimwi tangu lini ukapona? Yule mama haponi. Lakini mama alikuwa mtoaji katika kanisa la Methodist. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa Mungu akanenua kwa nabii wa kwanza, nikamshike mkono, Mungu amponye, kwa sababu yeye kumbe alikuwa ndo sponsor wa kanisa la Methodist. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha kwambie, ukijitoa kwa hali na mali, Mungu atakutumania mtu wewe. Akwambie inuka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutumania mtu na kushika mkono. Huyo mama mimi sikumjua naye hakunijua, lakini kwa sababu kujitoa, maana wale wazungu walijenga wakaenda, lakini kuna vile mahitaji ya ile kanisa madogo madogo, na yule mama Rose alikuwa akisimama nayo. Mafeni kama haya mama Rose ananunua, anaweka kwa kanisa, washirika wasipate jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akawa ni mtu amebeba ile kanisa na majukumu makubwa. Ndio pasa Mungu akaendelea nabii kwamba nenda kwa yule mama. Watu wanasema amemwekea siku za kwamba hata pale ni ukimwi, lakini mimi Mungu nitaponya, ni mzima mpaka leo. Pigia Mungu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Nikatii, kaenda tukafanya maombi pale, akasema kule kanisani kwetu kuna mzee mmoja naye yuko kama wewe. Nyinyi wawili kiwachanganya pamoja, hii shida yangu itaisha. Mimi nikamwambia Mungu niambie shida hii mama. Akaniambia huyu mama ana ukimwi. Anaugua ukimwi. Mwangalie mwili wake, vidonda paka na zile nguo ndefu za kibaniani. Afiche hivyo vidonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini after hayo maombi, mama vidonda vilinyauka mpaka leo. Kama huduma yangu ya kwanza, kama unabii wangu wa kwanza kutolea mtu hivi, nilimtolea huyo mama wa Kibaluya ambaye alikuwa amejawa na ukimwi na Mungu akamponya mpaka leo. Hata mwaka jana nilikutana naye Shumba Mzikona kusikole mzee. Ni mzima kabisa wa afya. Anaeneza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema bado nakupeleka. Kapata shirika sehemu za Mikindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafanyia huduma, kamaliza mwaka siongei na wao. Siku moja kama nimelala kwa nyumba ya pastor wangu wa kike. Pastor wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Pastor Margaret. Margaret Chigunda. Sasa alikuwa amejenga boma lake na yeye. Sasa nikawa nimelala hapo mwenyewe ameenda akasema na tulikuwa tumekesha na mambo. Ananiambia sasa mtumishi, mimi naenda kazini, wewe lala mpaka matime yako, utafunga funguo hii. Alafu utakuja kuchukua funguo kwako. Nikamwambia ni sawa. Nilipolala pale kuamka nikasikia roho ananiambia hapana, hebu mpige huyu mama Lucy wa Mikindani. Ule pesa kitambo na mwaka sasa hujaongea na yeye. Kumbe mama yake yuko flat chini mpaka analia. Kampigia simu. Mama, ni ule mama mtumishi alioniambia mwaka jana Njoo njoo mama, nakutumia tikiti sasa. Nikamwambia asipelekwe hivyo. Wacha nipige goti nimuulize Mungu wangu, nikuje ama ni vipi? Haya, akatuma na tikiti. Nikamwambia wewe tumane kae kwa simu. Na Mungu akiniambia nije hata leo nakuja. Nilipopiga magoti Mungu akaniambia nenda. Nenda, nimekuwekea huduma kubwa katika nyumba yake. Nilipofika pale ni mama yake amegonjeka na ukimwi, amefika ile stage ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ametandikiwa kama mattress pale. Haezi nuka na oshwe hapo, vijiko vya uji apatiwe hapo, mama ananuka. Maana amefika ile stage ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifika pale kashika mlango hivi, akasema, "Wa baba. Haya ndio umenitia. Maana hiki basi ni hapo umenitia mauti. Huyu mama ni tayari ameenda." Akaniambia huyu mama mfungie siku 7, 7 days nitamfufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huduma yangu ya pili hiyo, unabii wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafungia siku 7, ilipofika siku ya 3, hazijaisha zile 7, mama akaanza kuinuka. Na nini. Naona nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama siku 7 mama akapata nguvu. Baadaye watoto wake akasema huyu mama amegonjeka siku nyingi. Wacha tukampime kisiri. Tuangalie kama huu ugonjwa ni nini anaugua. Na tukiona ni ukimwi tutakuita wewe tuje mtangazie aanze kunywa madawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda kapimwa kapatikana ameathirika mama ni ukimwi. Nikaitwa. Na sasa tuchagulie mtoto wake mzuri ambaye anampenda sana. Anasema ni huyu mwanawe Lucy. Na anampenda sana. Sasa huyu Lucy amwambie mama, tulikupeleka hospitali lakini uliathirika. Lakini usifadhaike, mtumishi wa Mungu huyu hapa. Takuombea na vyote vitaisha. Alipoambiwa mama kama mimi nina ukimwi. Hapana, nimekataa. Mwambia, tulia mama Monica. Wewe kwanza leo ndio unaokoka sasa. Amen. Sio jeshi la hofu. Toka jeshi la hofu tumtafute Mungu sasa. Piga magoti kwa sala toba. Kamwambia Tuingie kiroho sasa. Twende kabisa, tumishi, twende kabisa. Tuliomba na huyo mama, hakika mama ni mzima mpaka leo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli unapojitoa na kulijua neno, hakika neno ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika unabii wangu Mungu alianza kuachilia nini? Neno ndani mwangu. Hakuachilia tena nabii tu hivyo, aliachilia neno. Amen. Soma Ezekieli, soma Isaya, soma hivi. Na kila nikisoma hakika napata kuongezeka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aseme na shule hapa anajua kusoma Biblia. Someni Biblia. Amen. Someni Biblia. Na unapopenda kuchakura Biblia, hakika Roho Mungu atakuelekeza kwamba soma kitabu fulani. Ukifanya hivi ni yale yale maisha yako, ndio Mungu anakujibu kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasoma Biblia hapa? Amen. Vizuri kabisa. Usinyoshe tu kwa sababu wenzako wananyosha. Kama kwa uvivu sema jamani mimi leo naombeni niwe nikisoma neno. Amen. Haleluya. Kwa hivyo hakika Mungu anaweza. Tunapojitoa kabisa kwa hali na mali na kujitoa kwa huduma za Mungu, hakika Mungu anafanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona Mungu mimi mwenyewe binafsi kwa maisha yangu. Haleluya. Nimemtegemea Mungu, nimeenda na huyu Mungu na hakika amenitumia kama chombo kwa wengine, pia nami akinifungulia yangu. Sasa nitakuacha. Wakati unatumia wale wengine, pia kwako huku Mungu anakushughulikia. Hata mengine utayombea. Kufuma na kufuma naona tu Mungu milango imefunguka. Ni kwa sababu gani? Ulitoka hapo kidogo kutumia tu mchunga ambao walikuwa wana shida wamesetwa kule kinachuma. Lakini Mungu alipokutumia kama chombo kufungua, huku nawe mambo yako yanafunguliwa. Kwa hivyo unapomtumikia Mungu, ya kwako nayo yanafunguliwa. Amen. Yale ambayo yalikuwa haiwezekani yanaenda kuwezekana. Haleluya. Yale ambayo yalikuwa yamefungika yanaenda kufungulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wote tukamtumikie Mungu kwa hali na mali, tumtumikie Mungu kwa muda wetu. Tujitolee kumtumikia huyu Mungu kwa mili yetu. Amen. Kwanza napenda sana hii mili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii mili anapenda sana kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapomtumia inakuwa kama ni kinga ya mwili wako. Amen. Magonjwa yakija yanaenda. Yanakuingia kidogo hapa sipo yanaenda. Mengine nakuja hata amefika hapa Mungu anasema msiende, huyo ni mtumishi wako ananitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tupende neno, tupende kumtumikia huyu Mungu na tukapende kazi zake ili Mungu akazidi kutondolea magonjwa hata ndani ya mili yetu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni nani ambaye atakuwa store ya magonjwa hapa? Yaani wewe mwili wako umekuwa store. Kila gonjwa liko kwa mwili wako. Haleluya. Tena nauliza tutamwangusha na ipi leo? Haya leo tumwangusha na kifafa. Kesho nauliza, wanaulizana maana ni store. Leo tumwangusha na ipi? Haya leo tumwangusha na kukosa chakula. Unashinda kavu kavu mpaka jioni. Hivyo hivyo maana imekuwa ni store ya mapepo. Lakini unapokubali mwili wako kama store ya maombi, iwe store ya huduma ya Mungu, hakika wewe hautapungukiwa, wewe hautaishiwa, kwa sababu mwili wako umefanya ni store ya Bwana. Amen. Mwili wangu mimi ni store ya Mungu. Kila kitu cha Mungu kizuri kinaingia wapi? Ndani ya mwili wangu. Amen. Ni Roho wa Mungu yuko ndani mwangu. Ni nguvu za Mungu ziko ndani mwangu. Ni uwezo wa Mungu uko ndani mwangu. Mamlaka ya Mungu iko ndani mwangu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi natamani mwili wako kama hivyo? Wacha kwambie mwili wako kama hivyo, hakuna magonjwa yatakuingia ndani ya mwili wako. Sema mwili wangu ni store ya Mungu. Mwili wangu huu ni store ya Mungu. Mungu aweke huduma zake zote, aweke uweza na mamlaka. Ukitamka umetamka. Amen. Ukisema umesema. Haleluya. Na vinafanyika hapo kwa hapo. Amen. Kwa sababu mwili wako umekubali uwe store ya Mungu kuweka huduma zake. Amen. Ukikataa mwili wako kuwa store ya Mungu na kuwa store ya shetani. Mawazo mengi unakesha kuwaza tu. Zunguka kitanda mpaka asubuhi. Wasahili waweka halina jibu. Wakusanya hili unawaza unaweka halina jibu. Kwa sababu gani? Mwili wako ni store ya maroho ya shetani. Na unapokubali mwili wako uwe store ya kazi za Mungu, hakika unalala usingizi wa raha. Unalala usingizi wa amani. Kwa sababu mwili wako umejawa na uwepo wa Mungu, umejawa na uwezo wa Mungu. Na mamlaka, ni wangapi ambao naamini kwamba Mungu ana mamlaka, na hayo mamlaka akitenda ni mwako, ukisema umesema.
Amen. Kuna mamlaka ya Mungu anatenda ndani mwako, wewe ndio mtawala wa ule mtaa, wewe ndio kusema wa ule mtaa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukiingia mahali vile, shaingia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulienda kufanya huduma kule sehemu za Majoreni, jiji la Wadigo. Uchawi ndio chakula chao. Lakini wacha nikwambie, kwa sababu mimi ni store ya Mungu, kila uweza na mamlaka kwa ndani mwangu. Saa hii wanasema hakika mwenye shamba hili harogeki, ni mchawi zaidi ya wachawi. Hatujui nguvu hizo alizitoa wapi. Tumemroga asije kabisa apotee, yeye amekuja kabisa mpaka milima. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimebeba uwezo wa Mungu. Na nimebeba uwezo wa Mungu, hakuna chochote ambacho kinampinga. Kila ambacho kinakuja mbele yake tayari ule uwezo unatoka na fagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie, niliingia pale na uwezo wa Mungu, wakaona tunafanya vituko, si tulienda Pastor Willy. Wakaona tunafanya vituko, lakini sasa hii kila wakiroga, hata juzi kwa tumepeana vibarua vya kufyeka. Huyo mzee akaniambia, "Wa, ha? Omba sana huko mtumishi wa Mungu." Namwambia kwa nini? Kuku ametembea na shamba lako, akatembea akafurahi mpaka pale tunapofyeka, akatembea na miguu kidosi kabisa, akamwambia hii ni shamba lukuni uweze bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, moto umejaa kwa hii shamba. Kamwambia amen. Mpaka leo huyo mfanyikazi anajua hili ni shamba la watumishi wa Mungu. Amen. Limejaa moto, hautaliweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha mwili wako ukawe store ya Bwana. Amen. Uweze mamlaka ukawe ndani mwako. Sauti ya Mungu iwe ndani mwako, mamlaka ya Mungu iwe ndani mwako, Roho Mtakatifu ndani mwako, moto wa Mungu uwe ndani mwako, na kile utakachosema kifanyike. Tubarikiwe kabisa kwa ushirika.
Amen.